Bismillahir Rahmanir Rahim.
Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyo katika mbingu na vilivyo katika ardhi. Wa in tubdu, mkiyadhihirisha, ma fi anfusikum, yaliyo katika nafsi zenu nyinyi viumbe, au tukhfuhu, au mkiyaficha hayo yaliyo katika nafsi zenu, kwa vyovyote, yuhasibukum bihi lahu, atawapatiliza kwa hilo hilo mlilolidhihirisha au mlilolificha Mwenyezi Mungu kuwapatiliza. Fayaghfiru liman yashau, atamsamehe anayemtaka, wa yuadhibu man yashau, na atamuadhibu anayemtaka. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyo katika mbingu na vilivyo katika ardhi. Wa in tubdu tudhihiru, mkiyadhihirisha, ma fi anfusikum, yale yaliyo katika nafsi zenu mlioazimia kwa mimi nitamfanya fulani jambo fulani, nitamtenda fulani jambo fulani, vizuri sana. Ma fi anfusikum, yale yaliyo katika nafsi zenu, minasui, katika uovu ulioazimia mtu, walazmi alaihi, na kuazimia juu huo uovu, au tukhfuhu, au mlioyaficha, mlioyafanya wazi wazi au mlioyaficha, tusirruhu, mlioyafanya kwa siri, yuhasibukum bihi llahu, atawapatiliza kwa hilo Mwenyezi Mungu. Maana yukhbirukum bihi, atawapeni habari kwa hilo Allahu Mwenyezi Mungu, yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Kwa wewe ulimfanyia mwenzio kule ulimwenguni, ulimwazimia mwenzio kumfanyia uovu kule ulimwenguni, au uliazimia kumfanyia jema kule ulimwenguni. Kwa hiyo yuhasibukum bihi llahu, atawahisabu kwa hilo Mwenyezi Mungu, maana atawafanyia hisabu pia kwa hilo Mwenyezi Mungu mlilolikusudia, yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Kwa hiyo fayaghfiru liman yashau, atamsamehe anayemtaka hiyo siku ya Kiyama. Fayaghfiru liman yashau, atamsamehe anayemtaka, almaghfirata lahu, kumtakia msamaha wake. Pia wayuadhibu man yashau, na atamuadhibu anayemtaka, taadhibahu, kumtakia adhabu yake. Walfi'lani, na fi'li mbili hizo, fayaghfiru wa yuadhib, biljazmi, kwa kuzijazimisha, kwa sema fayaghfir wa yuadhib biljazmi, kwa kuzijazimisha, atifan, kuutufisha, ala jawabi shati, juu ya jawabu shati. Jawabu shati ni paliposema wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, ikawa jawabu yuhasibukum fayuadhib fayaghfir liman yashau wa yuadhib man yashau, takuwa ni kuutufia hapo. Walfi'lani biljazmi, na fi'li mbili kwa kuzijazimisha, atfan, itakuwa ni kuutufisha, ala jawabi shati, juu ya jawabu shati ilo fayuhasibukum. Warafu, na kurufaisha kama ilivyo, ambayo ndo qiraa fayaghfiru, aliposema fayaghfiru liman yashau wa yuadhibu man yashau, kwa kurufaisha itakuwa pana takdiri ay fahuwa yaghfiru fahuwa yuadhibu. Jumla hiyo ya mubtada na habari yake itakuwa fi mahali jazm jawabu shart. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wa minhu, katika anayaweza, muhasabatukum, ni kule kuwapatiliza nyinyi, wajazaukum, na kuwalipa kwenu siku ya Kiyama kwa yale mlioyakusudia katika nyoyo zenu.
Amana ar-rasul, amesadiki mtume, bima unzila ilaihi, kwa kile kilichoteremshwa kwake, min rabbihi, kutokana na bwana wake, walmu'minuna, na waumini. Amana ar-rasul, saddaqa ar-rasulu, amesadiki mtume Muhammad amesadiki nini? Bima unzila ilaihi, kwa kile kilichoteremshwa kwake, min rabbihi, kutokana na bwana wake. Nacho ni nini? Minal Qur'ani, nacho ni Qur'ani, amekisadiki, hana wasiwasi nacho, kwa hiki kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Pia walmu'minuna, na waumini Waislamu. Atfun alaihi, huko ni kuutufisha juu ile rasul. Kullun, wote hao, au kila mmoja katika hao, kullun, wote hao, amana billahi, Mtume Muhammad pamoja na wafuasi wake Waislamu wote, amana billahi, wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake. Kullun, wote hao, tanwinuhu, tanwini yake hiyo kullun, iwadhun, ni badali anil mudhafi ilaihi, ya mudhafu ilaihi ambao ni hum, maana kulluhum, hao wote, kulluhum, kaondoshwa hiyo hum, badali yake wakaweka tanwini. Kullun, wote hao au kila mmoja katika wao, amana billahi, amemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, biljami, kwa kujumuisha kusema wa kutubihi, pia wali ifiradi, na kuleta kwa ifiradi, wa kitabihi, ambayo ni Qur'an. Kullun, hao wote, amana billahi, wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kitabihi, na kitabu chake, yani Qur'an, wa rusulihi, na mitume yake pia wameiamini. Yaquluna, wanasema Mtume Muhammad pamoja na wafuasi wake Waislamu wanasema, la nufarriqu baina ahadi min rusuli, hatufarikishi kati ya yote katika mitume yake Mwenyezi Mungu, hatufarikishi. Fanuminu, tukaamini, bibaadhi, baadhi ya mitume, wanakufuru, na tukakufuru, bibaadhi, baadhi nyingi, kama faala alyahudu, kama walivyofanya Mayahudi wa Nasara. Mayahudi wanaamini kitabu chao tu Taurati, hawaamini kitabu kingine katika vitabu vile watangulia kina vya Sufi Ibrahim na nini. Na Manaswara wanaamini Injili yao tu, hawaamini kitabu kingine, na mitume wanachagua. Lakini Mtume Muhammad hapana, yeye anaamini mitume yote na vitabu vyote anaviamini, na wafuasi wake ni vile vile. Waqalu, baada ya kuamini Mtume Muhammad na waumini, waqalu, na wakasema, sami'na, tumesikia, wa ata'na, na tumetii, ghufranaka, tunataka msamaha wako, rabbana, e Bwana wetu, wa ilaika almasir, na ni kwako wewe marejeo, sisi sote tutarejea kwako. Baada ya kuamini, waqalu, wakasema Mtume Muhammad na wafuasi wake, sami'na, tumesikia, aya ma umirna bihi, lile tuliloamrishwa, samaa kabuli, kusikia kwa kubali, sio kusikia kwa barabarani, kwa kukubali hasa. Wa ata'na, na tumetii. Kwa hiyo ghufrana, nasaluka ghufrana, tunakuomba msamaha wako Mwenyezi Mungu, rabbana, e Bwana wetu, wa ilaika almasir, ni kwako wewe marejeo. Almarijo, marejeo yote ni kwako wewe, bilbaathi, kwa kufufuliwa watu, watu watafufuliwa wote, utawafufua. Walamma nazalat alayatu qablaha, zamani iliposhuka aya iliyo kabla yake, aya iliyo kabla waqalu sami'na, hiyo amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, Walamma nazalat al-ayatu qablaha, zamani iliposhuka aya iliyo nyuma yake, aya iliyo nyuma yake ni hiyo wa intubdu ma fi anfusikum, mkiyadhihirisha nyinyi wanadamu yaliyo katika nafsi zenu, mkayasema wazi wazi kumwambia mwenzako, au tukhfuhu, au mkiyaficha, umemwazimia mwenzako mambo mabaya kumfanyia, yuhasibukum bihillah, atawapatiliza kwa hilo Mwenyezi Mungu. Ndio aya ya nyuma. Walamma nazalat al-ayatu qablaha, zamani iliposhuka aya iliyo nyuma yake, shaka almu'minuna, walitia shaka waumini au walipata shaka waumini, minalwaswasati, kutokana na mazungumzo ya kinafsi. Shaka almu'minuna, walipata mashaka waumini, minal waswasati, kutokana na mazungumzo ya nafsi. Mtu akikaa kimya peke yake ana mazungumzo yake anayozungumza moyoni ya nafsi yake, kina akacheka akafanyaje, akaona haya pia atapatilizwa haya, yatatiwa katika hisabu, sijui itakuwaje kesho akhera. Azimia asema mimi sitaki, mimi sitaswali au Mungu wawili au nini, yapita mtu mmoja, yampitia mtu moyoni. Pia haya Mungu atakwenda tuhesabu, atakwenda tupatiliza nayo kesho akhera. Haya itakuwa ni kazi hii. Kwa hiyo shakal mu'minuna, wakatia shaka waumini, minal waswasati, kutokana na mazungumzo ya kinafsi ya nafsi. Pia washaka alaihim, na ikawa uzito juu yao, almuhasabatu biha, kupatilizwa au kuhesabiwa kwa hayo mazungumzo ya nafsi. Haya mazungumzo tunazungumza mtu nafsini pia yanapatilizwa haya. Mungu akawapoza, akateremsha aya hii kuwapoza. Fanazala, ikashuka, la yukallifu Allahu nafsan, haikalifishi Mwenyezi Mungu nafsi yoyote, illa wusaha, ila uweza wake, uweza walinalofanywa na nafsi, lile alilofanya mwenyewe nafsi yake mtu dhati yake, hilo analipatiliza Mwenyezi Mungu. Sio mambo ya moyoni. Mambo ya moyoni Mungu hapatilizi. Ulitamke hasa, ulifanye hasa, hapo sasa kalamu zitapita. La yukallifu Allahu nafsan, haikalifishi Mwenyezi Mungu nafsi yote, illa wusaha, ila uweza wake. Aima tasaahu qudratuha, lile ambalo imelikundukia uweza wake, uweza wa nafsi yake, maana imelifanya hili. Illa wusaha, ila uweza wake. Aima tasaahu qudratuha, ambalo imelikundukia uweza wake nafsi. Kwa hiyo laha ma kasabat, ina nafsi iliyolitenda min alkhairi, katika kheri, ai thawabuhu, thawabu zake, maana itaandikiwa thawabu zake iliyotenda nafsi. Wa alaiha, na pana juu ya nafsi, ma kasabat, iliyolitenda min shari, katika shari, ai wizruha, maana dhambi zake. Wala yuakhadhu ahadun, hatapatilizwa mtu yoyote, bidhambi ahadin, kwa dhambi za mtu yoyote. Mtu hawezi kuandikiwa dhambi za mtu mwingine ila alizozitenda yeye mwenyewe. Wala yuakhadhu ahadun, wala hatapatilizwa mtu yoyote, bidhambi ahadin, kwa dhambi za mtu yoyote. Wala bima lam yaksibhu, wala kwa ambalo hakulitenda mtu hapatilizwi. Nao ni hayo lilopita katika nafsi moyoni, nalo ni hilo lilopita moyoni, ulioliwaza moyoni katika uovu, kulifanya jambo ovu, muda kwa hujalifanya Mungu haliandiki hilo. Wala bima lam yaksibhu, wala kwa ambalo hakulitenda, mima wasiwasat bihi nafsuhu, katika ambalo imeizungumza nafsi yake. Umezungumza tu moyoni kwa mimi nitafanyia fulani jambo fulani, ima katika wema au uovu, hilo Mungu haliandiki mpaka umelitenda. Sasa Kwa hiyo waqulu, semeni nyinyi waumini, rabbana, e Bwana wetu, la tuakhidhna, usitupatilize, biliqab, kwa kutuadhibu, in nasina, tukitenda kwa kusahau, au akhtana, au tukitenda kwa kukosea, hivyo usitufanyie. Rabbana, e Bwana wetu, la tuakhidhna, usitupatilize, biliqab, kwa adhabu, maana kwa kutuadhibu, in nasina, tukisahau, maana tukitenda maovu kwa kusahau, au akhtana, au kwa kukosea. Tarakna sawabu, nafasi au akhtana, au kutenda kwa kukosea. Tarakna sawaba, tukawacha ilivyo ndivyo, maana tukaenda hivyo katika makosa. Jambo limeamrishwa hivi, sisi tukalifanya hivi kwa makosa, hivyo pia usipatilize. Tarakna sawaba, tukawacha vilivyo ndivyo. La an amdi, sio kwa makusudi. Kama tumelitenda jambo twalijua hili Mungu kalikataza, halafu tumelitenda, hilo tutatubakisha nalo. La an amdi, sio kwa kukusudia. La tuakhidhna, usitupatilize, aliposema la tuakhidhna in nasina au akhtana, kama akhadta, kama akhadta bihi, kama ulivyopatiliza kwa hilo, man qablana, waliokuwa kabla yetu, waliokuwa nyuma yetu, kwa nyuma za nyuma zilizopita, walikuwa wakitenda kwa kukosea pia wanapatilizwa, wakitenda jambo kwa kusahau pia wanaadhibiwa, ima kwa kutendewa adhabu hapo ulimwenguni au watakazopambana nazo kwa akhera. La an amdi, si kwa makusudi, si tutakapotenda kwa makusudi, tukatenda kwa makusudi hapo sawa, lakini usitupatilize kwa tulilolisahau, tulilotenda kwa kusahau au tulilotenda kwa kukosea. Kama akhadta bihi, kama ulivyopatiliza kwa hilo, man qablana, waliokuwa kabla yetu. Wakad rafaa Allahu dhalika, na ameliondosha hilo Mwenyezi Mungu ana hadhihi umma, kwa umati huu, kutupatiliza kwa tulilolisahau, tulilotenda kwa kusahau, au kutupatiliza kwa kutenda tulilokosea. Hilo ameliondosha Mwenyezi Mungu, kama warada fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi isemayo rufia an ummati khata, yameondoshwa kwa umati wangu makosa, wanisyanu, na kusahau, wamastukrihu alaihi, na ambalo wametenzwa nguvu juu hilo, umetenzeshwa nguvu katika kulitenda. Wewe hutaki, lakini watu mtu kwa kulazimisha lazima utende, au watu wakulazimisha lazima ulitenda, kwa kutaka kupiga au kutaka kuua, lifanye upate salama yako. Wewe huna dhambi, madhambi watakuwa nayo wao. Wakunywesha maji kwa nguvu Ramadhani, yani na anaonyesha atakudhuru kama hutafanya hivi, huna makosa. Hii yaeleweka hivi. Wakad rafaa Allahu dhalika, ameliondosha Mwenyezi Mungu hilo la kutenza nguvu, ana hadhihi lumma, kwa umati huu, hilo la kutenda kwa kusahau au kutenda kwa kukosa, ikawa pia lapatilizwa, hilo Mungu ameliondosha, kama warada fil hadithi. Sasa ikiwa limeondoshwa, kwa nini wanasema fasualuhu, kuliomba hilo, i'tirafu ni kukiri binicmatillahi, neema ya Mwenyezi Mungu ile ya ijadi, kuwa mtu Mungu kampatisha akamleta hapa ulimwenguni. Kwa hiyo aomba asema rabbana wala tahmil alaina isran. Fasualuhu, kuliomba hilo la kusamehewa wa kutenda alilolikosea mtu au alilolisahau katika madhambi. Fasualuhu, kuliomba hilo, i'tirafu Ni kukiri bi ni'matillahi, neema ya Mwenyezi Mungu. Watu waliposema Rabbana, ee Bwana wetu, wala tahmil alaina isran, usitubebeshe juu yetu uzito. Uzito ni upi? Amran yathqulu alaina, jambo linalokuwa zito juu yetu, hamluhu, kulichukua. Kama hamaltahu, ulivyolibebesha, ala alladhina min qablina, kwa wale waliokuwa kabla yetu. Na ai Bani Israil, min katli nafsi, katika kuiua nafsi. Bani Israili, ikiwa mtu amemuua mwenziwe, naye toba yake ni kujiua yeye mwenyewe, toba yake ni kujikita hicho kisu katika koo yeye mwenyewe pale pale, ndio Mungu atamsamehe madhambi yake kesho akhera. Kama hamaltahu, kama ulivyolibebesha hilo, ala alladhina, juu ya wale ambao, min qablina, waliokuwa kabla yetu, ai Bani Israili, min katli nafsi, katika kuiua nafsi, fi tauba, katika kutubia. Ilikuwa mtu akimuua mwenzie, basi toba yake ni kujiua yeye mwenyewe. Wa ikhraji rubu'i mali, na kutoa robo ya mali, fi zakati, katika mali yake ya wakati wa kutoa zaka mwisho wa mwaka atoe robo ya mali, mali yake nzima ile ya mafungu mane, robo moja itoe zaka. Si tunatoa tunatoa ushuru tu, si katika ngamia, si utoe watano, si nini. Wa ikhraji rubu'i mali, na kutoa robo ya mali, fi zakati, katika zaka ile ilikuwa kwa Bani Israeli. Pia wakarthi maudhi najasa, na kupakata na kupakwangua pale mahali palipoingia nasi, alipoingia nasi pale apakate. Sio tunafaa tuoshe, sio umati Muhammad palipoingia na nasi uoshe, lakini Bani Israeli ukate nyama ile iliyoingiwa na mkojo au mavi au najisi ya namna yote, kutoharika kwake sehemu ile uikate kabisa, apate kovu, ndio imekuja ngozi nyingine mpya. Hayo usitubandike nayo haya. Rabbana, ya Bwana wetu, wala tuhammilna, wala usitubandike, wala tuhammilna, wala usitubandike ma ambalo la taqata lana, ambalo hapana uweza kwetu sisi, bihi, kwa hilo. Rabbana, e Bwana wetu, wala tuhammilna, wala usitubandike, ma la taqata lana bihi, ambalo hapana uweza kwetu sisi, bihi, kwa jambo hilo. La taqata quwwata lana, hapana nguvu kwetu sisi, bihi, kwa jambo hilo, minatakalifi, katika takalifi, amri zake hizi katika kukataza na kuamrisha. Usitubandike zile maamrisho mazito mazito, usitukataze makatazo yaliyo mazito mazito, usitubandike minatakalifi, katika makalifisho, walbalai, na balaa. Kama utaleta balaa, usituletee zile nzito nzito ambazo hatuziwezi sisi. Waafu anna, kwa hiyo tusamehe sisi Waislamu, sisi watu ummati Muhammad. Waafu anna, tusamehe, umhu dhunubana, tufutie dhambi zetu. Waghfir lana, na utusamehe, warhamna, na uturehemu. Anta maulana, wewe ndiye mtawala wetu. Waafu anna, tusamehe, umhu dhunubana, tufutie dhambi zetu. Waghfir lana, na utusamehe. Tafsiri moja, waafu waghfir lana, na utusamehe, warhamna, na uturehemu. Fi rahmati, katika kutaja rehema, ziyadatun, pana kuzidisha, ala almaghfira, juu ya maghfira. Kusamehewa ndio hukurehemewa. Mtu ukasamehewa ndio umerehemewa, ndio Mungu akuhurumia. Anapokusamehe ndio amekuhurumia. Sasa kuleta warhamna baada ya waghfir lana ni ziada tu. Waghfir lana, na utusamehe sisi, warhamna, na uturehemu. Fi rahma, katika kutaja rahma, ziyadatun, pana kuzidi, ala almaghfira, juu ya maghfira, yani katika maana. Anta maulana, wewe ndiye mtawala wetu, sayyiduna, wewe ndiye bwana wetu.
Wa mutawalli umurana, na ndiye mtawala wa mambo yetu. Fansurna, tunusuru, ala alqaumi alkafirina, juu ya watu makafiri. Kutunusuru kwa nini? Biiqamati hujjati, kwa kusimamisha hoja juu yao, walghalabati, na kushinda, fi qitalihim, katika kupigana nao makafiri. Fa inna min sha'ni almaula, kwani katika jambo la Bwana, anyansura mawalihi, ni kuwanusuru mawalihi, wale waliotawala, yani watumwa wake. Ndio maula lina tafsiri nyingi, ni bwana sijui. Fa inna min sha'ni almaula, hakika katika jambo la Bwana, anyansura mawalihi, ni kuwanusuru watumwa wake au watawala wake, wanusuru ala aladai, juu ya maadui zao. Wa fil hadithi, pana katika hadithi, lamma nazalat hadhihi alaya, hadithi ndio yasema, lamma nazalat hadhihi alaya, zamani iliposhuka aya hii ya amana rasul, fakaraaha sallallahu alayhi wasallam, akaisoma Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Qila lahu, akaambiwa Mtume, aqiba kulli kalima, baada ya kila kalima, faaltu, aliposema rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, Mungu asema faaltu. Akaendelea Mungu akaendelea rabbana wala tahmila, yani Mtume anasema rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, Mungu asema faaltu. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu, Mungu asema faaltu. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin, Mungu asema faaltu. Hilo nimefanya pia. Kila analosema Mtume, alafu mtume huyo achezewa, mtume huyo huyo akiwa barabarani akachezewa. Jamani, watu walikuwa wajua mtume alivyo, amjua mtume alivyo, asingekuthubutu kusema maneno ya uchafu mbele za mtume, kwa mtu ni kama mtu mwingine